Idara ya watoto katika kaunti ya Busia imeshirikiana na mashirika ya kijamii kutoa hamasa kwa wakazi kuhusiana na athari za kuwaajiri watoto na ulanguzi wa watoto. Takwimu zinaonyesha kwamba visa vya ajira na ulanguzi wa watoto vinaongezeka katika kaunti hiyo ya Busia. Tatizo hilo likichangiwa pakubwa na utepetevu wa wazazi na vilevile umaskini. Jane Cherotich sasa anaarifu.
Kulingana na takwimu kutoka kwa shirika la kutetea haki za watoto la Terre des Hommes Netherlands, maeneo bunge ya Matayos na Teso Kaskazini yanaongoza katika idadi ya visa vya ajira na ulanguzi wa watoto kaunti ya Busia. Ripoti ya mwaka 2022 iliashiria kwamba asilimia 45 ya watoto wanaokwenda shuleni huhusishwa kwenye ajira, huku asilimia 55 ya wale ambao hawasomi pia wakihusishwa katika ajira ya watoto.
Being a border county or a porous border, some of the activities involved children are in the business community. And from our statistics that are showing that Matayos and Teso North are some of the areas that have huge numbers of children who are involved in child labor.
Kulingana na takwimu ambazo tuko nazo, swala la ajira ya watoto katika kaunti hii linaongezeka.
Takwimu hizo zinatokana na kesi zinazoripotiwa, ikiaminika kuwa huenda idadi hiyo ikazidi iwapo visa vyote vitaripotiwa. Changamoto kuu ni kuwa wahusika wengi hawajui tofauti kati ya ajira na kazi kwa watoto.
Kulingana na hiyo takwimu utapata kwamba hizo cases ambazo tumeripotiwa ni chache tu. Mengi yanafanyika katika jamii ambayo washikadau wengi hawajajua kwamba tofauti kati ya swala la ajira ya watoto na kazi kwa watoto. Na ndio sababu tuliandaa warsha hii ya kuweza kujadiliana na hawa wafanyabiashara na viongozi wao na pia wale ambao wanashughulikia masuala ya haki za kibinadamu na watoto katika kaunti hii yetu ya Busia.
Like here in Busia, we see situations where children are freely moving from one country to the other. People are using children to smuggle goods from one country to the other. Children are being used to really engage in extreme child labor related issues. And a key recommendation that we're giving, especially to the law enforcement agencies, is that we need to work together again to ensure that we strengthen the screening or the management of the borders to ensure that children are controlled in terms of how they're moving across the borders, and the people who are involved in terms of engaging children to smuggle goods, that that particular business is also managed, especially in the borders.
Washikadau hao wamehusishwa katika kutunga kanuni za maadili na mikakati ya kupunguza suala la ajira ya watoto ili kupigana na suala hilo sugu.
People from the border border sector, transport sector, people from the hotel, bars and restaurants, the construction industry, and people from trade, especially the markets, that play a greater role in advancing some of the factors that fuel child labor. So we brought together these actors because they are very integral in promoting the end of child labor, so that they understand first. Secondly, so that they are able to support us in prohibiting child labor going forward.
We've had various discussions pertaining child labor, how children are engaged in child labor, and also ways under which we can overcome this vice of child labor.
Mashirika ya kijamii katika kaunti ya Busia yamesisitiza umuhimu wa bunge la kaunti hiyo kupitisha miswada inayohusisha masuala ya kutetea haki za watoto, mbali na umuhimu wa kutoa hamasa kwa wanaolinda mipaka ya Kenya na Uganda.
Kuna zile miswada ambazo tunahitaji, the policies ambazo tunahitaji zipitishwe ili zitusaidie na kutupatia nguvu ya kuweza kufanya hii kazi. Sisi matarajio yetu ni machache sana. One, kuhakikisha kwamba hizi tabia zinaisha, tabia za kutoa watoto huku kupeleka huku kwa ajili ya kuwafanyisha kazi ambazo zinawazidi umri. Na unajua kuna watu ambao wanafaidika sana kwa hii biashara, lakini sisi tunajua watoto wanaumia.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.